ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Wanamfuata watu wengine wananiambia, hey, we kila unavyofanywa bado kukaa tu kuganda hapo hapo. Nawaeleza mimi njia inaniuma na mimi hapa niajiriwa.
Ule usemi wa Kiswahili usemao pambana na hali yako unaenda sambamba na hali ya mlinzi katika shule ya Kizimkazi Dimbani, huku mambo ya kishirikina ya kishamili awepo kazini.
Mimi mwenyewe ni mlinzi wa hapa, nashindwa hata siku nyingine kulala. Na mkamripotia bosi wangu, bwana, kutokana na hali leo niona hivi hivi hivi, nimeshindwa kulala, metoka usiku, mekimbilia nyumbani. Kana nambia, ah, kweli wakati ushaviona vitu kama hivyo, mambo mengine usiseme. Asubuhi ninapomripotia ni kama mwalimu wangu mkuu, bosi wangu, ananiambia kwa mambo mengine usiseme, mambo ya watu. Binafsi mimi hapa nakuja na wanyama wangu ili kwa kunisaidia zaidi, mbwa na kuwa nao. Basi matokeo yake mbwa mpaka na wao mbwa hasa na fanzi wa Uswahili hawapati hata kukemeza, wanakuwa naguta tu ni mbwa ambao ni watu wanatufanzia Uswahili sana, na tena wapo watoto wanaimpwa. Ndio mwaka huu ndio maana zikatoka changamoto kama hizo, kwa sababu tulikaa mimi na bosi wangu mwalimu mkuu akanambia mwaka huu hatutoweka kambi kutokana na vitisho vilivyowepo hapa na mazingira yaliyowepo. Kazini hapa usiku nasutwa mbele na nyuma hivi napelekwa, yani kama nataka kuangushwa, lakini nakuwa najizuia. Kuna vitu ambavyo vinanisaidia hapa. Mimi siwezi kuingia bila ya kuja na mizigo, lazima nakuwa na mizigo inakuwa inanisaidia. Naomba Mungu ndo naingia, ndo napaweza kupakaa. Muona pweza amekuja mtu wakati mmelala hapo mwaka jana tumeweka kambi, nilikuja nikabinywa tumbo nikampiga ngumi hapo. Matokeo yake nilipotoka kwenye hema na alikwenda mbio huku ni farasi. Pweza na farasi ambao wanatumika katika mitaa hii, na hususan ukaja wakati wa usiku ukenda vyoo hivi hapa vya wanawake sana, ndo anakotokea farasi huyo. Farasi mweusi kanakuwa kana manyota kana waka hivi kana mimurimuri. Maisha tunavyokwenda, kwa sababu hapa kwanza watu wa kijiji hichi hawakubali mtu kai kwa kiongozi aweze kumpisha mwenziwe.
ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.